Mwalimu, habari za sasa hivi?
Salama salama salama.
Nieleze maandalizi yakoje baada ya recovery kutoka CAC kule Iringa mpaka hapa tulipofikia hivi sasa, na tunauendea mchezo dhidi ya JKT tarehe 1.
Ya, maendeleo ni mazuri na kiufupi ni kwamba timu iko vizuri, tumeweza kupata muda wa kutosha na kuweza kutengeneza kupunguza makosa ambayo yalikuwa yametokea kwenye mechi zilizopita. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mechi ya Jumatano. Kiufupi ni kwamba timu iko vizuri na majeruhi ni wale wale ambao hata wakati tunasafiri tuliwaacha. Ingawa katika wachezaji wa wanne walikuwa majeruhi tumewaacha, kuna mmoja amerecover amerudi kwenye timu, anaweza akaingia kwenye kikosi wakati wote ule ambaye ni Irene, lakini otherwise mambo yanakwenda vizuri na wachezaji wote ni wazima, wanaendelea vizuri kabisa.
Imekuwa ligi ya ushindani, kila mtu anakiri hivyo, wachezaji wanakiri hivyo, walimu. Tunacheza na timu ambayo inaongoza ligi. Maandalizi yana utofauti gani na mechi nyingine, lakini kwa namna gani mnahitaji support ya mashabiki?
Mashabiki wa Yanga tunahitaji waje wafike, kwa sababu mashabiki ni mchezaji wa 12 kwenye timu. Isipokuwa maandalizi yanatofautiana kidogo. Unapocheza na timu ambayo inatuongoza kwenye ligi na timu ambazo zingine za kawaida inakuwa tofauti kidogo. Lakini cha msingi inaweza kuwa vinafanana, isipokuwa unakuwa kwenye umakini. Kwenye mechi hii tutakuwa makini zaidi kwa sababu cha kwanza kumbuke tukipoteza tukifungwa mechi hii tutakuwa tumepoteza mechi tatu zingine. Kwa hiyo kwenye ligi kama hii yenye ushindani mkubwa ukipoteza mechi point 6 utakuwa umepata wakati mgumu sana. Lakini kiufupi tuko makini na kuangalia kwamba wanaotuongoza ligi tunacheza nao vizuri na ikiwezekana sisi ndio tuchukue point 3 kutoka kwao.
Mwalimu, maandalizi yameanza mapema sana. Wiki moja kabla ya mchezo. Ni userious wa mchezo wenyewe ama nini?
Hapana, ukumbuke mimi timu nimeichukua bado imeshaanza ligi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji kwa sijawaangalia na nimejaribu kuangalia kwa umakini zaidi, na ukumbuke bado kwenye dirisha dogo mimi bado nimekosa nafasi ya kuingiza watu kwa sababu nilikuwa siwezi kumhukumu mchezaji wakati sijamuona. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba nilianza mapema zaidi kuanza kuangalia wachezaji wenyewe na kuitengeneza timu kwa pamoja. Kwa maana kwa chemistry yake ilikuwa imechelewa kuipata. Kwa hiyo sasa hivi ndio kipindi chake cha kufanya timu icheze kwa wakati kwa pamoja na chemistry yake iwe kubwa zaidi.
Nikushukuru mwalimu.
Asante sana.